Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Bulughul Maram min adillati al-ahkam, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullah alayhi wa nafa'ana bihi. Tuko katika kitabu Talaqi, babu li'ani.
طيب.
Naam. Naam. Huku wanasema ashaku fil waladi, ndio kichwa cha habari, mtu kutia shaka na mtoto. Yuko na mkewe, kazaliwa mtoto, sasa akamtilia shaka yule mtoto wangu huyu, mbona katoka hivi? Yanatokea haya, si ndio? Naam. Ashaku fil waladi. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na bwana Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, huyu bwana Abdurrahman bin Sakhrin, anna rajulan, hakika mtu, qal, amesema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inna mraati, hakika mke wangu, waladat ghulaman aswada, amezaa kijana mweusi. Ghulam mtoto. Na ghulam pia anatakiwa ni mara nyingine kusudiwa kijana barobaro, shafika 15. Ghulam pia mtoto mchanga, kama ile hadithi unasema Mtume sallallahu alayhi wasallam yughsalu min bawli aljariyati wa urashu min bawli alghulami. Naona huoshwa mkojo wa mtoto wa kike aliyemchanga na hunyunyuziwa maji mkojo wa mtoto wa kiume alghulam, kwa kusudiwa mtoto mchanga. Ndio hapa ndipo hapa. Basi maana Abi Hurairah, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anna rajulan, hakika mtu, qala, amesema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Kaja kwa mtume sana kulalamika, inna mraati, hakika mke wangu, waladat ghulaman aswada, amezaa mtoto bwana mweusi. Mimi mwenyewe ni mweupe na mke wangu mweupe, vipi mbona mtoto katoka mweusi? Kapita paka shume huku ndani ya nyumba yangu. Tayib, qal, Mtume sana akasema, hal laka min ibli, je, unao ngamia wewe? Qala na'am, sema nao. Qal, Mtume sana akasema, Mtume sana ana maajabu, hakuna mwenye elimu katika binadamu zaidi ya Mtume sana. Akasema hapo kwa hapo bwana, nafahamu hapo kwa hapo, unao ngamia wewe? Nao ngamia. Sikilizeni.
طيب.
Qala na'am, nao. Qala fama alwanuha, ngamia wako vipi, ni zipi rangi zake? Au ngamia wana rangi gani maana? Zipi rangi zao? Fama alwanuha, sawa. Nini rangi zao hao ngamia wako uliokuwa nao? Qala humurun, wekundu. Ndio rangi zipendazo na wanazozipenda Waarabu, ndio ngamia wanyama wenye fahari, sio watukufu wao wanyama ngamia. Ndio ile hadithi ya Mtume sana alimwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, ambia la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurun na'am, akimuongoa mtu mmoja Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe, kapitia kwako wewe, wewe ndio sababu ya kuongoka mtu huyo, ni bora kwako kuliko hao wanyama wekundu hao, nyama hao, kwa sababu ndio wanyama walikuwa na fisa wazuri watukufu kwa Waarabu. Naam. Kwa hivyo akamwambia bwana naam, ambia humurun, wekundu wanyama hao. Qal, Mtume sana kwambia hal fiha min awraqa, katika hawa ngamia waliokuwa nao wekundu, je, yupo ambaye awraq? Qala naam, akamwambia ndio.
Qal fa anna dhalika, ndio imekuwaje kupatikana huyo na wote ngamia wako ni wekundu, kapatikana huyo auraki ni ngamia akienda kwenye weusi, mfahamu, hajakoza lakini kaenda kwenye weusi lakini hakukoza.
نعم. طيب. طيب. نعم.
Wana ngamia wakubwa sana. Mimi nilipokuwa nasafiri natoka Yemen kule na kwenda Oman, gari usiku kucha iko juu ya jabali kwa ndo njia. Basi unakuja kutana na ngamia juu kwenye majabali huko, unasema ngamia huyu anafanya nini huko? Ngamia mkubwa, na lau basi litatiana kikumbo na mnyama ule, basi tapinduka tu. Hata ngamia mkubwa, ngamia mkubwa bwana. Alafu rangi zake ndio zimekuja kama hivi, mfano wake amekwenda kwenye usi, lakini si kama ni mweusi kakolea. Weusi unakuwa haujakoza. Akamwambia hal fiha min qal, Mtume sana akasema hal fiha min awraq, je, kuna ngamia ambaye ameendea kumili rangi yake rangi nyeusi? Qala naam. Qala fa anna dhalika, imekuwaje ngamia wako wote wekundu, huyo akawa amekwenda rangi hiyo? Tupo.
نعم.
Qala la'allahu nazahu irqun, anasema wewe nitakuwa umemvuta mshipa. Mama, mshipa wa wazee wake nyuma, labda kuna mnyama alikuwa rangi yake katika hiyo. Qal, Mtume sana naye akasema fala'alla ibnaka hadha nazahu irqun, ambaye basi huenda naye mtoto wako huyu naye pia umemvuta mshipa huko, kuna mababu juu huko au mabibi upande sawa baba upande wa mama, mshipa sasa mkamate yeye, naye katoka hivyo.
طيب.
Tupo.
طيب.
Muttafaqun alayhi, hadithi imekuwa na Bukhari na Muslim. Wa fi riwayati Muslim, na katika riwaya ya Muslim, wa huwa yule mtu yuaridhu bi an yanfiyahu, yuaridhu yake arradha, kama mtu kujiingiza katika jambo hivi, maana kama akaingia sasa kutaka kumkanya yule mtoto, mfahamu, ajitokeza sasa, anasema hapana, mtoto mimi mweupe, mke wangu mweupe, mtoto katoka mweusi, haiwezekani bwana, haiwezekani kusema bali kama pale kwingine pia baba mweusi mama mweusi, atoke mtoto mweupe, atakubali wapi mtoto? Mfahamu, si rahisi kubali mpaka itoke habari sawa sawa. Mimi bwana alikuwa babu yangu mweupe, au mimi bibi yangu alikuwa mweupe, au baba nani alikuwa mweupe, au bibi nani alikuwa mweupe. Tena zije habari sipate kweli bwana, kwetu kulikuwa kuna mzee wetu mmoja alikuwa hivi. Ala, ndio watu watulizane. Najua hivyo bado itakuwa shaka zinaendelea. Basi yakitokea mambo kama haya, tazama hadithi inavyosema hivi.
طيب.
Tayib. Waqala fi akhiri, na mwishoni mwa hadithi hiyo riwaya ya Imam Muslim, waqala fi akhiri, amesema mwisho wake, walam yurakhis lahu fi lintifai minhu, walam yurakhis, sawa.
نعم.
Naam, maki hajajawizisha kama kumpa ruhusa vile kwamba amkanya aseme si mtoto wake, ambia hapana, tupo manake lam yurakhis, manake lam yujiz, hajajawizisha kwamba inajuzu fanya basi umkanye huyo mwanao fanya.
طيب.
Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna rajulan, hakika mtu, qala Abdul Ghani rahmatullah alayhi, amesema bwana, inna ismahu Dhamdhamu ibn Qatada. Huyu rajul alikwenda kumwambia Mtume kwamba mke wangu kafanya hivi, imetokea hivi kwake, anaitwa Dhamdhamu ibn Qatada, sawa. Qala ya Rasulullah, akasema Mtume Mwenyezi Mungu, inna mraati, hakika mke wangu, waladat ghulaman aswada, amezaa mtoto mweusi. Qal, Mtume sana akasema, hal laka min ibli, je, unao ngamia wewe? Qala naam, akasema ndio. Qala fama alwanuha, ambia je, ni zipi rangi zao hao ngamia ulionao? Tupo?
طيب.
Naam. Qala humrun, ni wekundu bwana. Qala hal fiha min awraq, je, yuko ndani mwenye rangi nyeusi? Birrai walqafi bizinati ahmara, awraqa kwa wizani wa ahmara.
طيب.
Wa huwa alladhi fi lawnihi sawadun laysa bihalikin, ana rangi nyeusi sio ile kwenda kukozea manake huko, sawa. Qala naam, kaambia naam.
Yuko katika ngamia wangu wekundu, yuko ambaye kidogo kamili rangi yake kwenda kwenye usi, hana ule weusi maki wekundu umekoza mpaka kwenye usi tena huko. Qala naam, ambia naam, yupo. Qala fa anna dhalika, basi imekuwaje kapatikana mnyama na wanyama wako wote ni wekundu, imekuwaje kapatikana huyo alikwenda kwenye usi eh? Qala la'allahu nazahu binnuni fazai wa aini muhmala ay jadhabahu ilayhi, kama kumvutia, imevutika kwake maki imevutia yeye nini? Irqun, mshipa huo, mfahamu irqun, mshipa. Qala akasema fala'alla na irqun, naam. Qala akasema fala'alla ibnaka hadha nazahu irqun, Mtume naye akasema basi na huenda huyu mtoto wako huyu umevutia mshipa wa nyuma huko. Tupo? Naam. Na irqun mshipa nyuma kusema ni aslan ni wazazi wale wajuku mababu, ndio maana irqun.
Naam.
Ndio hadithi nyingine Mtume sana anasema takhayaru linutafikum, takhayaru linutafikum, chagueni pahali pa kuweka matone yenu ya manii. Fa inna al-irqa dassasi, ndio hiyo hakika mshipa, mshipa ndio asli. Kuna kitu cha ndani naweza sio kaona pahala mwanamke umempenda mzuri, yeye mzuri, hana neno, kwamba wazee wake huko nyuma kuna watu walevi, kuna watu sijui mabwege, kuna watu sijui wako nini. Ukamzaa mtoto kama mtoto anakuja kimaajabu maajabu, unaona mara mtoto mlevi asikii, mara mtoto uko hivi, mara mtoto hivi, kumbe asili uko nyuma kuna wazee wana tabia hizi. Ndio takhayaru linutafikum fa inna al-irqa dassas. Na leka hiyo kusema kwa wazazi juu asili yao. Na hapa anasema irqu yuridu aslan min usuli al-abai, irq makusudio kwamba ni shina katika mashina ya baba, mababu maanake juu.
طيب.
Ay la'allahu kana fi usulika al-lawn madhkur, huenda ikawa katika wazazi wale wajua mababu kuna rangi hii iliyotajwa iliyotokea sasa hivi na mtoto mweusi huyu. Kuna babu kwa juu, mabibi naye kumbe alikuwa mmoja mweusi. Sasa wanalalamika sasa hivi, kwa nini ukatoka hivi? Hebu tulia, usiwe na papara kwanza.
Mm.
Haya, si mujarrad kutoka mtoto rangi nyingine ukakana ukasema huyu si mwanangu huyu. Fahamu? Kesi zinatokea hizi. Zinatokea. Nimepewa kisa kimoja juzi nimekisahau, nimekiacha hapo palipotolewa. Ilikuwa mnasaba na hii. Ngoja nitamuuliza. Nisema nimuulize sawa. Sijapata nafasi. Haya. Qala al-Khattabi, amesema Khattabi rahimahullah, hadha al-qawl qawlihi min ar-rajuli, katika mtu ambaye taaridu birriba, yani kama kuingia kwake, kujiingiza kaingia na kapatwa na shaka mtoto ambao katoka rangi, kana yuridu, kama kwamba huyu mtu huyu Dhamdham ibn Qatada, kanahu kama kwamba yuridu nafya alwaladi, anataka kumkanya yule mtoto aseme si mwanangu bwana, mbona katoka rangi bwana.
Mm. Mm.
Fahakama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akahukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam bi anna alwalada lilfirashi, kwa kuwa mtoto ni watandiko pale, manake ni wa mkewe.
Mm. Mm.
Firash maana ni mkewe, waladul firash maana mtoto wake mtu mwenye ndoa.
Mm. Naam.
Walam yaj'al, na Mtume hakujalia khilafa shabahi, kinyume cha kule kufanana, walauni, na kule kuna rangi kwamba mtoto mbona hajafanana na wake na rangi ambayo kutoka nyingine.
Mm. Mm.
Dalalatan, kwamba hiyo ni dalili yajibu alhukmu biha, kwamba ni wajibu kuhukumu hivyo. Wa dharaba lahu almathal, Mtume akampiga mfano yule mtu bima yujidu au bima mfano wenye kupatisha min ikhtilafi alanwani fi alibli, katika kukhtalifiana rangi katika ngamia, walikahuha wahidun, na kwamba pengine ni mashina yote wametoka pamoja wote, mbona mbadilika rangi sasa? Wauliza ngamia wako wote vipi? Anasema ngamia wangu wote wekundu. Je, yuko mwenye nini? Anasema yuko mmoja rangi yake imekwenda kwenye rangi nyeusi. Ambao akapatikana vipi? Katoka mnyama mwingine huko.
Kwenye ng'ambo ya pili wanyama ndio yeye mwenyewe pale. Kwa hivyo Mtume kampiga mfano wa karibu kabisa, sio mfano wa kutatiza, yani nafsi yake mwenyewe imetulia jamaa. Wa fi hadha albabi, na katika mlango huu ithbatul qiyasi, kuna kuthibitisha kuna qiyasi, wa bayanu anna almutashabihaini, na kubainisha kwamba vyenye kufanana viwili hukumuhuma, hukumu zake vitu vilivyo, min haythu shabahi, kutokana na hiyo sifa kufanana, wahidun, hukumu yake ni moja. Mfahamu eh? Thumma qala, kisha akasema, wa fi, na ndani hadithi hii dalilu, ni dalili ala anna alhadda, kwamba hakika hadi. Maana kusema vile kuna mtoto kama si wake, upande mwingine unaona kama kishakuwa kama kumsingizia mke, kama kachupa nje, kafanya kitendo nje, sio na yeye, sawa?
Naam.
Naam. Wa fi, na ndani hadithi hii dalili, kuna dalili ala anna alhadda, kwamba hadi la yajibu fil makani, umefahamu? Si wajibu katika hii makani, wa inama yajibu fil qadhfi. Makani kakusudia yule mtoto yule, unajua kakusudia nini hapa makani? Kakusudia yule mtoto yule, mfahamu? Sema mtoto hivi hivi, alafu kapigwa mifano ikamrudisha kutulia na hali yake yule mtu. Anasema inama yajibu fil qadhfi asfalihi, hii alhadi ni wajibu katika qadhfi, ile kusingizia kwa wazi sana. Leo angesema sasa huyu mke wangu bwana kafanya tendo nje, mtoto huyu si wangu bwana, yeye tu kafanya, mke wangu kazaa mtoto mweusi. Unafahamu? Hakusema kwamba mke wangu bwana naona kaniendea kinyume bwana, kaenda nje huko bwana, safari kazaa mtoto bwana si rangi yangu bwana, au si rangi zetu. Unafahamu? Hakusema hivyo. Akasema mke wangu kazaa mtoto mweupe. Dhahiri yake utaona kama kwamba ndio kamshuku kama kafanya kitendo hicho, lakini haikuwa katika hadi qadhfi dhahiri yake. Sawa eh? Ndio haya. Waqala al-Muhallab, Muhallab akasema at-ta'ridhu idha kana ala jihati su'al, hiya ta'ridhu hii kuingia kutaja katika njia ya kuuliza. Huyu kaenda kauliza, kuuliza Mtume sasa, Biblia akasema la hadda fihi, haina hadi ndani yake. Bwana mke wangu kazaa mtoto mweupe, mtoto mweusi. Kaenda kuuliza Mtume sana, hii vipi itakuwa? Kaenda kuuliza tu, na kaenda kuuliza kwa Mtume sana, kataka undani, anajua atapata jawabu tu ya kumtosheleza, na kaipata. Haina hadi hii kama hii. Wainama hakika si nyingine, yajibu ni wajibu alhaddu kwa mtu hadi fi ta'ridhi, katika hii ta'ridhi kama kutaja hivi, idha kana ala almuwajahati walmushatama, kuelekeana na kutukanana. Umeleta mtoto rangi bwana, mwambie mkewe, mbona umeleta mtoto rangi kama hiyo? Pale moja kwa moja ushamshuku, sio unamwambia yeye. Lakini yeye katoka kimya, akaenda kwa Mtume sana, ngoja kwanza ile jambo lilijulia huku, mbona mambo mko hivi? Basi kapata jawabu nzuri. Waqala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema yufarraqu baina az-zawji wal ajnabi, hufarikishwa na kutenganishwa baina ya mume na mke. Kumwambia yule mwanamke, mume akimwambia yule mwanamke hukumu yake, mfano wake kama hivi imekuja, hakumwambia yule mwanamke, mume kenda kwa Mtume sasa. Na mtu wa nje, lao alitoka mtu wa nje, bwana akamwendea Mtume sana, nyumba fulani kazaliwa mtoto bwana, wale wazee wote weupe, mtoto katoka mweusi, au wale wazee wote weusi, mtoto katoka mweupe, ni vipi? Kaliingia jambo si lake, mfahamu eh? Itakuwa matatizo kwa. Waqala Ibn Kathir yufarraqu baina az-zawji wal ajnabi fi at-ta'rid, katika hii kutaja ana al-ajnabi, kwamba ajnabi yaksidu al-adhiya, mtu ajnabi akienda kama vile ilikuwa si mtoto wake wala sio yeye mume wala yule sida, akatoka tukaenda kwa Mtume tuseme mathalan sallallahu alaihi wasallam, bana, nyumba fulani kuna mtu na mkewe weupe, mtoto kazaliwa mweusi, vipi? Mtu kama huyu kwenda kwa Mtume sana akifanya mambo kama hayo, dhahiri yake nini?
Yaksidu al-adhiya, anakusudia kuleta maudhi, kukera watu, kuwakera wale wenye ndoa wale. Wazauju, na mume, kad yudharu binisbati ila siyanati nasabi, mume atapewa udhuru kwa sababu anataka kuhifadhi ile nasabu yake. Mbona kenge mtoto hivi rangi, anachukua hadhari na ihtiyada kutoka shakani. Kwa hivyo mume hataingia kosani kuliko mtu wa nje akijiingiza jambo la mhusu. Ya maneno anasema Ibn Kathir, maneno mengi, maneno mengi. Qala fi sharhi au qala al-Qurtubi, Al-Qurtubi amesema rahmatullahi, la khilafa, hakuna khilafu, annahu la yajuzu nafi alwaladi, kwamba haijuzu kukanya mtoto, mtu kusema huyu si mwanangu, biikhtilafi alwani almutaqariba, kwa sababu ya kukhtalifiana rangi zilizokaribiana. Mtoto katoka kidogo rangi, sema ah, mbona mtoto katoka hivi? Kasumrati wal udma, kama rangi sumra kama wekundu weusi, na udma kama rangi ya udongo, sijui udma kama rangi ya udongo, na sumra kama nakwenda weusi weusi hivi, sawa. Imetofautiana rangi kidogo tu, wekundu maji ya kunde na weusi weusi. Hii haina haja mtu kwenda kupeleka malalamiko yake. Wala fil bayadhi wa sawadi, hata basi rangi nyeupe na nyeusi. Idha kana, ikiwa yeye kad aqarra bil wati, ikiwa imethibitika kwamba yeye kisha mwingilia yule mke, haijuzu kukanya mtoto, sawa. Wala tamdhi muddatun istibrai, wala haukupita muda istibrai. Istibrai kujitakasa, maana istibrai kama makusudia hapa, mwanamke pengine kijakazi akitaka kuachwa, akiwachwa huru au akiuzwa kutoka huku kwenda huku, akihamishwa akapewa hiba mtu mwingine, yule mwanamke lazima akae istibra, ajitakase, afanye kama kaida vile istibra, hedhi moja ipite. Je, hana kitu kwa alipotoka? Sija akaja akatoka na mzigo ikaingia huku, kauzwa au kapewa mtu hiba, ikaonekana sasa huu mzigo wa huyu aliopewa huku, sawa eh? Yani mimba ndio istibra inaitwa. Naam. Qala fi sharhi, amesema ndani ya sharhi, yani sharhi ya Al-Badr Muniri, Al-Badr Tamam, Al-Badr Al-Muniri, sharhi ya Bulugh Marami, anasema kaannahu arada fi madhhabihi, kama huyu Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kuleta hii kama kusudia katika madhhabi yake, wa illa ikitokuwa hivyo falkhilafu thabitun inda Shafi'iyya bitafsilin, khilafu ipo imethibiti katika madhhabi ya Imam Shafi'i radhiallahu anhu kwa upambanufu. Wa huwa nayo illam yanzumma ilayhi qarinatun, isipokusanyika kwake alama, qarinatu zina, alama ya kuzini, lam yajuz an-nafyu, lam yajuz an-nafyu, haijuzu kukanya ikiwa hakuna alama yote ishara inayopelekea huyu mwanamke kufanya zina, haijuzu kukanya kwa sababu mtoto si wangu. Wa in ittahamaha biwaladin ala launi rajuli, akimtuhumu yule mke kwa mtoto ala launi rajuli, juu ya rangi ya mtu mwingine, alladhi ambaye ittahamaha bihi, amemtuhumu yule mwanamke na huyo mwanamume huyo, mtoto huyu katoka kama rangi ya mtu fulani na sura yake. Yanatokea mambo hayo si ndio? Jaza nafyu ala sahihi, inajuzu kukanya pale, akasema huyu mwana si wangu, lakini itakwenda vipi? Yale mambo ya liani yale hatari. Wa inda alhanabila, na kwa dhehebu la Imamu Ahmad ibn Hanbali radhiallahu anhu, yajuzu nafyu ma alqarinati mutlaqan, inajuzu kukanya pamoja kitokea alama mutlaqan, mutlaqan bila tafsiri kama iliyotajwa hapa. Wal khilafu, na khilafu inama kikasi nyingine kwa dhehebu la Hanabila huwa inda adamiha, ikikosekana hiyo karina. Wal hadithu, na hadithi yahtamiluhu, inachukua hivi, liannahu lam yadhkur anna mahu qarinata zina, kwamba ujamaa huyo alipokwenda kwa Mtume sana hakuwa na dalili alama yote kuonyesha kwamba Mtoto huyu kapatikana, kuna dalili fulani inaonyesha kama huyu mwanamke kafanya zinaa, eh? Hakuna dalili kuwa kenda kusema tu kwa mtoto. Wendama hakika si nyingine huwa mujarradu mukhalafati laun, yeye kaenda kushtaki mujarrad kuona mtoto katoka rangi nyingine, lakini mkewe hajamtuhumu. Tupo? Naam. Hadithi imekwisha hapo. Anasema fiqhul hadithi, hadithi hii inatufahamisha anna mujarrada khilafi launi, anna mujarrada khilafi launi wa nahwi, kwamba kutakata kwa kupatikana kutofautiana kwa rangi. Naam, anasema anna mujarrada khilafi launi wa nahwi, kwamba mujarrad kutakata kukhalifiana rangi na mfano wa rangi, min alwaladi, kwa mtoto, lilabi, na baba, laysa mudaati liriba, sio lenye kulingania kwamba kuingia shaka, wala yujizu alintifaa min alwaladi, wala halijuzishi jambo hilo mtu akanye kusema mtoto si wangu. Hadithi inafahamisha hivyo fiqh yake. Ithbatu alqiyasi, pia na hadithi imepatikana kuthibitisha kwamba qiyasi ipo. Unasema hakuna qiyasi, qiyasi ipo. Hii sheria hii imefungamana na mambo manne: alkitab wasunna walijma walqiyas. Qiyasi ipo, si mtume akatumia bwana. Ndio maneno ya Sayyidina Ali, walishay'i ala shay'i maqaisu wa ashbahu. Kitu kwa kitu kuna vipimo vya kiasi, wa ashbahu, na kufananishwa, kufanana. Pia kuna ithbatu qiyasi wa bayanu anna mutashabihina mutashabihaini mashwaria hapo, wa bayanu anna mutashabihaini, na kubainisha kwamba wenye kufanana wawili, hukumuhuma, hukumu zao wawili hao, min haythu shabahi, kutokana na kufanana, wahidu ni moja tu. Anna ta'ridha bilqadhfi, kwamba mtu kuja kuingia akataja ile qadhfi, laysa qadhfan. At-ta'rid kama kuaradhia tu, kama kusema kama hivyo, mbona mtoto wangu katoka rangi, haisabi kama ni qadhfi ile, kapatwa na shaka. Wa bihadha qala al-jumhur, na kwa kauli kama hii imesema jumhurul ulama rahmatullah alayhim. Wa qala al-malikia, al-malikia hawa wamesema yajibu bihi al-haddu idha kana mafhuman, na wajibu ila hadi al-qadhfi ikiwa ni jambo lenye kufahamika, akiwa mtu kafahamika maneno yake kaweka wazi, na kama inapelekea kwamba huyu anafanya kadhfi kumtupia huyu mkewe, lazima abu hadi kadhfi. Waqala Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah, amesema huyu wanachuoni katika madhehebu ya Imam Shafi, fi al-istidlal, katika kitabu bihadha al-hadith, katika kutoa dalili katika hadithi hii, nadhar, kuna nadhar kuangalia, utaka kutolea dalili kwa hadithi kuna kuangalia, lianna almustafti la yajibu alayhi haddu, yule anataka kufutua masala, mtu kaenda kufutua masala kwa sababu sio kumuuliza mtu, bwana mke wangu ina mrati waladat ghulaman aswada, mke wangu amezaa mtoto mweusi, kaenda kutaka fatwa kwa Mtume sana, vipi atakuwa tena hadi msimamie ambapo kwamba akamsingizia mkewe kwamba kafanya mambo ya uchafu eh? Tayeb, ndio anasema Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah, fi al-istidlal bi hadha al-hadithi nadhar, kutolea dalili katika hadithi kuna nadhar, kuangalia, lianna almustafti, kwa sababu yule mwenye kutaka kufutua masala, la yajibu alayhi haddun wala ta'zirun, si wajibu kupigwa hadi yeye wala kuadhiriwa. Watuiqiba Ibn Daqiq, lakini akafuatiliwa na kauli yake hiyo bi anna wajiba almustafti alhurubu, kwamba lilikuwa la wajibu kwa yule mwenye kutaka kufutua masala alhurubu, kukimbia, mimma, kutokana na yale ambaye kad yufahamu minhu alqadhfu, uende ikafahamika kwamba ile ni qadhfu, inakuwa ajikimbize jambo asije kaingia katika hiyo. Ah, wewe umesema hivyo, oh, basi wewe hadi imekuwajibikia. Alafu asema oh, mimi sijakusudia hivi, kwa sababu mafuhumu imefahamika kwamba kataka kumtia aibu yule mtu mkewe eh. Kwa hivyo ilikuwa ni wajibu akimbia, asifanye kama hivyo alipokwenda kushtaki kwa Mtume sana, kutaka kufuta uzazi. Kaya kuna kama kusema hivi huna hapa mathalan, law anna rajulan abyad jaahu ghulamu aswad wa nahwi, kama hivi huyu kasema kwa njia kujikimbiza, mke wangu kazaa mtoto mweusi. Kama mkaya kuna kama kusema huna hapa mathalan, mfano Law anna rajulan abyada jaahu ghulamun aswad, hatusema vile akasema inna mraati, hakika mke wangu. Sasa huyu angesema msemo kama kwamba nao mtu mweupe ikisha akaja kwake mtoto alikuwa mweusi, vipi hukumu yake? Unaona, kachukua kwa ghaibu, sio kwamba kama nilompatia ile jambo, angetumia lugha hii. Sasa wanazuoni hao wanachakachua, angetumia lugha hiyo, sawa. Anasema lau anna rajulan abyad, mtu kienda kutaka kutoa masala. Sasa katika kusema vile asingesema kwamba mke wangu kazaa mtoto mweusi, asingesema vile. Angesema je, lao mtu alikuwa mweupe akajiwa na mtoto mweusi, vipi hukumu yake? Wala na mfano hayo. Wal mas'alatu tawilatu dhail, masala marefu eh. Istihbabu tashbihi almajhuli bilmalumi takriban lifahmi saili. Napendekezwa kufananisha kitu kilichokuwa kimejingikiwa kwa chenye kujulikana, takriban kwa kukurubisha, lifahmi saili, ili apate kufahamu mwenye kuuliza. Yani ile mifano aliyosema Mtume, bwana, katika wanyama wako kuna alikuwa yuko mweusi? Ambia yuko mweusi. Kama sisi tunaambua, sisi tungoja, tuna tabia sana, ukiulizwa hutoe jawabu naye mpaka uulize. Bwana vipi hivi, ngoja na wewe ngoja kwanza hivi hivi. Mimi sima kuuliza jibu, ndio jawabu lako litakuja, mbona haraka na sasa? Sasa ndio huyu kauliza, bwana mke wangu kaja kaleta mtoto mweusi. Mbona sawa. Je, wewe unao ngamia? Nao ngamia. Je, katika ngamia yako yuko? Atafuta jawabu ile tutuma sana, lakini sasa kaingizwa yeye na yeye katika kuulizwa. Nao ngamia, katika ngamia yako yuko mweusi? Yuko mweusi. Ah, kapatikanaje? Mpaka lije kupatikana hiyo fatwa, kaingizwa kati yeye na maswala hiyo. Ndio hii ndio anasema istihbabu tashbih almajhuli, ni inapendekezwa kumfananisha, kulifananisha jambo lilikuwa halijulikani bil maalum, kwa lenye kujulikana, takriban ala kukurubisha, lifahami saili, ili kwa ajili ya kufahamu yule aliuliza. Ndio alivyofanya Mtume kumfanyia huyu sallallahu alaihi wasallam, huyu Dhamdham ibn Qatada, anna man dhanna mujarrad dhanni la yajuzu lahu al-intifa, yule alodhania kwa kutakata kwa dhana tu haijuzu kwake kukanya, dhana tu imempelekea. Wa hadha amu min alfaidati alula. Haya maneno mengi bwana, hadithi imebeba mambo mengi. Waqad qala al-Qurtubi taban li Ibn Rushd la khilafa fi annahu la yahillu nafi waladi, ndio wale tunasoma kule. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.